Karibuni Ganaz Media. Mikel Arteta Amatriain, meneja wa Arsenal Football Club, ametunukiwa nishani ya Real Orden de Isabel la Católica na Mfalme wa Hispania kutokana na kile kilichoelezewa uongozi bora na uwakilishi mzuri wa nchi yake katika nje ya nchi yake, yani kimataifa, na kujenga mahusiano, kuisaidia Hispania kujenga mahusiano na nchi nyingine kupitia of course michezo, kwani Mikel Arteta kama tunavyofahamu ni mwana michezo. Hii ni tuzo ya heshima sana nchini Hispania. Imeanza mwaka 1815 na mpaka sasa hivi ambapo ni zaidi ya miaka 200, ni watu 190 tu wametunukiwa nishani hiyo. Kwa hiyo ni nishani ya heshima ambayo hutunukiwa kwa nadra sana kwa watu wachache, yani kwa wastani chini ya mtu mmoja kwa mwaka. Kwa hiyo kuna miaka mingine hakuna mtu yoyote anapata nishani hiyo. Hiyo ndio hali. Kwa hiyo tutalizungumzia hilo kwa undani. Tafadhali sana kabla hatujaendelea, subscribe kama hujafanya hivyo ili uweze kuziona video zetu nyingine kwa urahisi zaidi, lakini pia tufuatilie kwenye socials, hasa Instagram na X au Twitter. Tunaweka vionjo hapa na pale vinavyohusiana na habari tunazozizungumzia kwenye channel yetu kupitia social media hizo. Kwa hiyo tafadhali sana tufuatilie. Sasa amekabidhiwa nishani hiyo Mikel Arteta na Jose Pascual Marco ambaye ni balozi wa Hispania nchini Uingereza. Katika sherehe za kumkabidhi nishani hiyo, akizungumza balozi huyu alisema, na nukuu tafsiri ya maneno aliyozungumza, alisema ni furaha kumtunukia Mikel Arteta nishani ya afisa wa agizo la Isabel. Katika maisha yake yote ya mafanikio kama mchezaji wa soka Uhispania na kimataifa hata nchini Uingereza, na sasa kama manager wa Arsenal, ameonyesha uongozi bora na uanamichezo wa hali ya juu. Hayo ndiyo maneno aliyozungumza Balozi Jose Marco katika sherehe fupi ya kumtunukia nishani hiyo Mikel Arteta. Sasa pongezi kwake Mikel Arteta. Tuzungumze kile ambacho kilisababisha Mikel Arteta apate nishani, yani career yake kama mwanamichezo. Mikel Arteta ameanza career yake akiwa kijana mdogo sana katika academy ya Barcelona, yani La Masia. Mwaka 2001 baada ya kucheza mechi kadhaa akiwa Barcelona B, kijana mdogo sana, Mikel Arteta alipelekwa loan PSG, Paris Saint-Germain, na pale ndio alianza kucheza senior football. Kwa hiyo mwaka 2001 Arteta ndio alidebut senior career football akiwa mchezaji wa PSG ya Ufaransa. Tukumbuke pale alikuwa ni midfield, kiungo zaidi akiwa ni defensive au center mid. Mikel Arteta alikutana na midfield wawili mahiri sana, JJ Okocha na Ronaldinho Gaucho. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni three trio ambayo ilicheza pamoja wakiwa PSG, na alicheza msimu mzima, alicheza mechi nyingi tu kama sikosei, kama zaidi ya mechi 31 katika season ile 2001 2002, mechi 31. Kwa hiyo alikuwa ni first choice, hakuwa anakaa bench. Kwa hiyo pale ndo alikickstart career yake, lakini baada ya loan kumalizika, aliporudi Barcelona akauzwa kuelekea klabu ya Scotland, yani Rangers, na amecheza misimu miwili akiwa kama mchezaji wa Rangers. Baada ya hapo akarudi tena Uhispania ambapo alijiunga na klabu ya Real Sociedad 2004 na 2005. Akacheza msimu mmoja tu Sociedad pale, akaenda mwaka mmoja Everton loan, alafu akanunuliwa permanent January ile alikwenda loan 2005, alafu akanunuliwa permanent mwisho wa season, na pale ndipo alipata utulivu wa kuto kwenda timu mbalimbali, kwani alicheza Everton misimu 6 kabla ya kujiunga na Arsenal Football Club. Sasa akiwa Everton, Arteta alipata unahodha, na pale ndipo ambapo watu walianza kuona taswira ya uongozi kwa mchezaji huyu.
Baada ya kujiunga na Arsenal msimu wa kwanza kabisa, tukumbuke kwamba alipotunukiwa nishani yalizungumzwa mambo mawili, uanamichezo na uongozi bora. Arteta kama mchezaji hakuwa ni mchezaji wa labda world class, mchezaji wa hali ya juu sana. Alicheza timu kubwa kama Arsenal na PSG na nyingine, lakini hakuwa mchezaji yule ambaye ndio atakuwa labda world class player au ndo top player in the team. No, hakuwa hivyo, lakini alikuwa na dalili za kuwa kiongozi mzuri na alikuwa na football intelligence ya hali ya juu sana. Teammate wake wakiwa Arsenal pamoja, ambaye ni Mhispania mwenziwe Santiago Cazorla Gonzalez almaarufu Santi Cazorla, akimzungumza Mikel Arteta aliwahi kusema kwamba Mikel Arteta baada ya kuwa captain alikuwa anatushangaza sana kwa sababu maelekezo ambayo alikuwa anayatoa tukiwa uwanjani yalikuwa ni ya hali ya juu sana kiasi kwamba Santi Cazorla anasema nilifahamu wazi kwamba Mikel Arteta atakuja kuwa ni manager mzuri sana kutokana na uwezo wake wa kuufahamu mchezo. Alikuwa na football ya intelligence ya hali ya juu. Mwaka mmoja tu baada ya kujiunga na Arsenal, Mikel Arteta akapewa captain armband, akawa nahodha wa Arsenal. Akiwa nahodha wa Arsenal, Arsene Wenger anamzungumza, alisema nilimshauri Mikel Arteta mapema sana achukue coaching badges kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana kipaji cha uongozi na ana ufahamu mzuri wa mchezo. Kwa hiyo Mikel Arteta alianza kufanya coaching badges akiwa mchezaji wa Arsenal, nahodha wa Arsenal, ambapo career yake ilimalizika 2016, alistaafu kucheza mpira, na thamani ya Mikel Arteta ilionekana kwamba anatambulika katika suala la uongozi, kwani mara baada ya kutangaza kustaafu alipata opportunities mbili kubwa za kujiunga katika coaching team, coaching staff wa timu mbili za Premier League. Ya kwanza ilikuwa ni Tottenham Hotspur, ambapo Pochettino wakati huo akiwa manager alimuomba Arteta akawe msaidizi wake. Pochettino na Arteta walijuana au walikutana wakiwa wachezaji pamoja. Wakati huo Pochettino senior player na Arteta ilikuwa ni debut season wakiwa Paris Saint-Germain. Alicheza nyuma yake, yani Pochettino alikuwa anakula mkoba, Arteta anacheza mbele ya Pochettino. Walijenga mahusiano mazuri. Arteta anasema kwamba Pochettino kwangu mimi nikiwa PSG alikuwa kama ni protection kwangu, alinipa mwongozo mzuri uwanjani na nje ya uwanja. Kwa hiyo na hilo linategemewa, huyu alikuwa senior player, Arteta ni kijana mdogo on his debut akiwa teenager wakati huo labda miaka 18 19. Kwa hiyo hiyo ndio hali, hapo ndipo walipofahamiana, lakini hakuikubali ofa ya Pochettino, akakubali ofa ya mtu ambaye anaaminika kuwa ndio meneja bora kabisa duniani kwa sasa hivi, Josep Guardiola, na akapewa nafasi ya msaidizi wa manager moja kwa moja, kitu ambacho sio cha kawaida. Unapoanza mara nyingi unapewa under 16, under 18 au maybe academy at some level. Kwa mfano, mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa na vipaji vya uongozi kwa upande wa Arsenal ni captain pia wa zamani wa Arsenal, Per Mertesacker. Ameanza career yake kama mkuu wa academy ya Arsenal, lakini Mikel Arteta alianza moja kwa moja kama msaidizi wa manager, yani number 2. Akafanya kazi miaka kadhaa na Guardiola. Baada ya kuwa manager wa Arsenal, fast forward, Guardiola na kuanza kutoa upinzani kwa Manchester City. Guardiola aliambiwa katika moja kati ya vikao vyake na wanahabari kwamba umemtengeneza monster ambaye sasa hivi anakurudi, kwani wengi wanaamini kwamba Guardiola ndio amemshape up Arteta. Mimi nakubaliana na hilo kiasi fulani, amejifunza mengi kwa Guardiola, lakini jibu la Guardiola linasema he had monster in him but he didn't know about it. Anasema tayari yule monster alikuwa ana, yani Arteta ni mtu ambaye tayari alikuwa na kipaji, lakini wengi hamkulitambua hilo. Hicho ndicho alichokimaanisha, nikichukua tafsiri ya maana, sio maneno, sio yani tafsiri ya maneno. Kwa hiyo huyo ndo Mikel Arteta akiwa Arsenal Football Club msimu wa kwanza amejiunga baada ya kufukuzwa Unai Emery, baada ya migogoro ya hapa na pale na wachezaji na nini, Arsenal ikaona kwamba sasa hatuwezi kuendelea chini ya uongozi wa Unai Emery.
Alipofukuzwa ilikuwa ni Disemba 2019, Mikel Arteta akapewa nafasi ya kuwa manager, head coach wa Arsenal. Ni muhimu. Kuna tofauti ya manager na head coach kama tunavyofahamu kwamba head coach, leo si siku ya kuzungumza tofauti hiyo, lakini kwa kifupi tu head coach ana majukumu machache na ana nguvu sio kubwa ndani ya timu, lakini manager ana nguvu zaidi ya maamuzi na pia majukumu mengi sana kama katika timu. Kwa hiyo alikuwa head coach. Nadhani hili linawasilisha ile hali kwamba Arteta hakuwa na uzoefu wowote. Hii ilikuwa ni first appointment yake kama manager, lakini alikaa head coach msimu mmoja tu. Msimu wa pili Arsenal wakatangaza kumpandisha kuwa manager kamili, na hili nalo linaainisha uwezo wake katika uongozi na ufundishaji wa kandanda. Lakini tukiendelea, msimu wa kwanza kimatokeo alimaliza wa 8. Si matokeo mazuri, lakini tukumbuke kwamba aliichukua Arsenal ikiwa nafasi ya 12 tayari. Kwa hiyo akamaliza nafasi ya 8, Arsenal ikiwa na pointi 56. Huo ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza. Kilicholeta faraja katika matokeo ambayo hayo si mazuri, Arteta aliweza kuchukua kombe la FA, ambapo mpaka leo inabaki kuwa the only major trophy ambayo ameishinda. Kombe la FA alitoa, kwa hiyo akaonyesha kwamba ana dalili za kuwa anaweza, lakini bado ana mengi ya kujifunza, labda tuseme. Mara baada ya kutoa kombe lile, Arteta alitangaza mpango wa miaka 5 wa kuimarisha Arsenal 5 Phases Plan, ambapo alisema baada ya miaka 5 hiyo, kuanzia baada ya nusu msimu ule, ndipo Arsenal itakamilisha mipango yake ya yani yeye atakamilisha mipango yake ya kuijenga Arsenal kuwa timu moja kati ya timu bora. Na akatoa ile kauli ambapo mpaka leo imekuwa ni kauli maarufu sana hasa kwa Gunners na Gunners, nayo ni trust the process. Kwa hiyo msimu wa pili ambao utakuwa ni msimu wake wa kwanza kamili, ambapo anaanza tangu mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, ulikuwa ni msimu wa mwaka 2020 na 21. Huo ndio msimu wa kwanza full season kwa Mikel Arteta. Kwa mara nyingine alimaliza nafasi ya 8, ambayo kwa klabu kama Arsenal sio performance nzuri, lakini kulikuwa kuna maendeleo madogo sana baina ya nafasi ya 8 ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni pointi 56, ya pili ikawa ni pointi 69. Kwa hiyo maendeleo madogo sana, lakini bado kulikuwa kuna maendeleo, progress ilionekana. Msimu wa tatu kamili ambao, samahani, msimu wa pili kamili, sio wa tatu, ulikuwa ni wa kwanza kamili, wa pili kamili ambao ulikuwa ni 2021 22, Arteta alimaliza katika nafasi ya Europa League, yani nafasi ya 5. Again kulikuwa kuna progress ndogo, pointi ziliongezeka na timu ikapanda kidogo na kuqualify Europe baada ya kukosa kuqualify Europe kwa miaka miwili mfululizo. Arteta aliipeleka Arsenal kwenye Europa League. Huo ukawa msimu wa pili. Msimu wa tatu ambao ni msimu uliopita, ndipo mabadiliko makubwa yalitokea. Arsenal ikawa ndio main challenger wa Manchester City na kwa muda mrefu sana iliweza kuongoza ligi. Kuna mitazamo tofauti katika msimu uliopita. Wako walioiona Arsenal imepoteza nafasi adhimu ya kutoa ubingwa na wako walioiona kwamba Arsenal kwa mwaka jana au msimu uliopita wali overachieve. Wengi waliitabiria Arsenal haiwezi hata kupata nafasi ya Champions League, wacha kuichallenge Manchester City kwenye trophies. Na kweli Arsenal wamemaliza nafasi ya pili, hawakuweza kutoa ubingwa, lakini walionyesha mabadiliko makubwa sana. Pointi zilipanda sana kutoka 69 mpaka 84 kama sikosei, 84. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabadiliko na ushindani na timu ilionekana kucheza mpira wa hali ya juu kiasi fulani. Again hakupata kombe. Msimu huu ambao ndio msimu wake wa nne kamili, Mikel Arteta anatarajiwa kumaliza nafasi ya pili. Bado ana nafasi finyu sana ya kutwaa ubingwa, lakini zaidi atamaliza akiwa nafasi ya pili.
inaelekea kwa vile Manchester City wana advantage ya pointi 2 dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo ili Arsenal itwae ubingwa inatakiwa iifunge Everton na Manchester City ama itoke suluhu au kupoteza mchezo dhidi ya West Ham, kitu ambacho Arsenal kuifunga Everton si jambo ambalo halitegemewi, lakini kitu kisichotegemewa ni Manchester City kupoteza mchezo wake dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo very likely Arsenal itamaliza nafasi ya pili. Ni masaa machache tu, yani siku chache tu zimesalia kabla ya ligi kumalizika na kutambua hili. Kwa hiyo again kuna progress ndogo. Projected number of points is expected to be 89, pointi 89, lakini wakicheza Europe kwa mara ya kwanza Arsenal wameweza kufika robo finali baada ya miaka mingi ya kutoshiriki Champions League. Haikuwa hatua ndogo. Tukiweka banta pembeni kwamba kuna makombe na hili na lile, lakini kuna progress inaonekana na trust the process ambayo aliahidi, naweza kusema Arteta ana deliver. Kwa hiyo Mikel Arteta, pongezi kwake kwa kushinda tuzo aliyoishinda, na kutokana na jinsi Arsenal alivyoijenga, mabadiliko ya wachezaji, quality ya wachezaji, namna wachezaji wanavyo improve, tukikumbuka Saka alivyokuwa labda msimu wake wa kwanza wa Arteta na anavyocheza mpira sasa hivi ni tofauti kabisa. Tukiangalia lineup ile ya kwanza kabisa, wakiwemo wachezaji kama Sead Kolasinac, Mavropanos kama sikosei, na wachezaji wengine ambao ukilinganisha na quality ya wachezaji walioko Arsenal sasa hivi kama Captain Martin Odegaard, Saka, Declan Rice, wengi kati ya hao ukiondoa Saka labda amewasign wenyewe. Yani the only survivor katika lineup ile first team, first choice lineup ya Arsenal, the only survivor ambaye yupo bado katika timu tangu miaka, yani tangu usajili uliopita, ni nadhani atakuwa ni Saka. Waliobaki wengi ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Arteta mwenyewe. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa, na kwa namna inavyokwenda inawezekana sana sana, hatutarajii kwamba Arsenal itashinda trophy mwaka huu, lakini yajayo yanafurahisha. Naitwa Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe katika channel yetu ili upate video mbalimbali zinazohusu Arsenal na mpira kwa ujumla wakati mwingine, lakini zaidi tufuatilie kwenye socials, hasa Instagram na Twitter au X, kwani tunaweka mambo mbalimbali yanayohusu yale ambayo tunayozungumzia kwenye channel yetu ya YouTube. Tukutane tena katika video nyingine.